Yes, ni mbilinge bilinge zile za kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kunako dimba la Mkapa pale siku ya tarehe 4 Jumapili hii, ambapo wanayanga wao sisi tuko hapa Mbagala Zakhem kwa sababu tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuwasapoti kwenye hamasa yao kuelekea kwenye wiki hiyo ya mwananchi. Hapa niko na God Yanga lakini pia niko na Frank Yanga. Hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao leo hii bwana kuna cheche fulani hivi zinatakiwa zitemwe hapo, kwa sababu nimekutana nao, nimewapa ule ukweli kwamba nyinyi mashabiki hamnunui tiketi, wenzenu wamenunua tiketi siku 3 kabla ya tamasha lao. Niko hapa na God Yanga, niko na Frank Yanga hapa, nataka nipige nao story mbili tatu. Ngoja kwanza nikae katikati yao hapa. God, inakuwaje?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na bado tunaendelea na pilika pilika za wiki ya mwananchi. Unajua kwenye kilele cha wiki ya mwananchi tunachomshukuru tajiri yetu, ametuletea na maji yetu, afu ametuletea na energy zetu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye wiki ya mwananchi ambayo yani hata upige kelele vipi, kwa hiyo haliwezi kukauka kwa sababu maji yapo ya GSM Water, halafu hata upige kelele vipi basi ujue kuna kinywaji kinaitwa energy ya Jibusti. Ile inaitwa Jibusti. Sio ile inaitwa Jibusti Energy. Kwa hiyo tunapiga energy, unagonga na GSM Water, mambo yanakuwa mulupe mulupe, yani ile unapa mulupe mulupe, ukimwona kolo mluke. Mlupe mluke, mpe mluke. Unajua hiyo? Hiyo inachanganywa. Kwa hiyo tuko kwenye wiki, kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kwetu tunaamini ni moja kati ya tamasha bora kwa kutokea duniani kwenye swala la football. Yaani football ina matamasha yake, lakini hili tamasha la wiki ya mwananchi ni la kipekee sana.
Okay. Bwana mimi God Yanga nimemsalimia tu lakini maelezo yamekuwa mengi sana. Niko hapa na Frank. Frank, inakuwaje?
Bwana shwari, vipi ndugu yangu?
Umecheka sana. Shida ni nini katikati hapa? Cheko linatokana na nini?
Mimi nimecheka kwa sababu timu ambao imefanya vizuri misimu mitatu, timu ambao ina mashabiki bora kama unavyotuona hapa, timu ambao ina viongozi bora, kwa sababu nikisema viongozi bora lazima nikupe na detail. Yanga ina rais bwana, Yanga ina makamu wa rais bwana, Yanga ina wajumbe waliotimia. Nikikwambia upande wa pili watuonyeshe nani, ona nani, utasikia. Yanga ina wachezaji maarufu. Ukisema maarufu lazima nitaje mchezaji kama Clatous Chota Chama, kwamba ukitumwa ligi hii kwenye miaka 7, sijui kama ulishawahi kufanya kazi Kishamba Media kwenye miaka 7 iliyopita, ni kweli? Si ndio hivyo? Kwenye miaka 7 iliyopita details za Clatous Chota Chama nikisema kwamba huyu ni ndio mfalme wa ligi yetu, unaweza kabisa.
Sasa hapa inategemea na statistics.
Jambo liko wazi. Kaitangaza ligi kuu Tanzania bara miaka 7. Sawa eh? Hilo la kwanza. La pili, mchezaji mwenye faili kubwa pale Simba Sport Club ndio yeye Chama. Lakini kwa sisi kwa profile yetu tumemng'oa kule, yuko kwetu. Kwa hiyo hata ile zile details sijui bana sijui amejaza uwanja, sijui hawa sijui walifanyaje njia hii, mbona mpiti fanya hivi. Chama anatuambia tu bana, unajua hawa bana shida yao ni hii. Maana yake kwamba tunaenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi tukiwa na faili lao lote. Unajua faili lao lote? Maana yake kwamba hawana pa kutokea. Hawana pa kutokea. Umeshanielewa?
Okay. Bwana, kitu kinachonistaajabisha kwenye haya matamasha mawili, aanze Yanga aanze Simba. Simba yeye anakuwa anawaacha mbali sana kwenye uuzaji wa tiketi. Nyinyi mmelala sana, lakini inapokuja swala lile la supu supu nini, watu wanatoka Dodoma huko wanakuja kwenye supu. Kwenye tiketi mbona mko nyuma nyuma nyinyi, wenzenu wamemaliza siku 3 kabla ya tamasha. Godi.
Huyu jamaa amenifurahisha sana. Swala la tiketi kwa upande wangu tuna matamasha kama matatu au mawili unaweza ukayasemea kwenye staili hiyo, kwa sababu sisi mambo yetu tumenyooka, si hatujawahi kuwa na kona kona. Young Africans yani tunaishi maisha ya uhalisia, ndio maana tukisemaga timu ya wananchi inaeleweka, wananchi ni watu wa aina gani? Yani tuna mixer ya watu wa hali ya chini, watu wa hali ya kati na watu wa hali ya juu. Tunaposema timu ya wananchi, wananchi wanastahili kuihudumia timu yao. Young Africans wanafanya hivyo. Tunaishi kwenye uhalisia, hatujawahi kufeki maisha.
Godi, sio uhalisia, tunaishi kwenye dunia yetu.
Yani sisi tuna kadunia ketu tumejitegemea.
Tuna dunia yetu, tumejikatia kipande chetu.
Yani hatutakagi kona kona. Kwa mfano, nisikilize.
Dunia ya kuchelewa kukata tiketi.
Nisikilize sasa.
Hawa wazee wa kona kona ndio maana mnawaonaga wanasema wamemaliza tiketi mapema. Yaani kwa sababu mwaka jana walimaliza siku 2 kabla, mwaka huu siku 3 kabla. Mwakani tegemea siku 4 kabla, kwa sababu wanajitengenezea kona kona. Yanga kwa nini wanaenda kwenye uhalisia? Na kuja kwako, kwa nini Yanga wanaenda kwenye uhalisia? Yanga kwa mfano mnavyoenda kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni timu gani inaingiza mashabiki wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara for season? Huu ni msimu wa 4 au wa 3 mfululizo tangu tukiwa na msemaji Antonio Nugaz. Young Africans tunaongoza kwa kuingiza idadi nyingi ya washabiki uwanjani kwenye mechi, kuanzia wao wakiwa mabingwa mara 4 mfululizo mpaka sisi sasa hivi tuko mara 3 mfululizo. Sisi tunaongoza kuingia uwanjani wengi. Kwa nini kwenye hizi day tumeachwa kama day 2 hivi? Wao wanakuja wanaingia wengi, wanaonekana, sisi tunaonekana tuko wengi. Sisi tunaishi kwenye uhalisia. Hata ikifika saa 10 kama hujanunua tiketi uingii. Hata ikifika saa 12 jioni kama hujanunua tiketi uingii. Ataperform msanii katika hali ile ile. Lakini ndugu zetu wanachokifanya kwa sababu wanataka kuonyesha kwamba wana kaukubwa fulani ka feki. Maana hilo ni ukubwa feki wa chupli chupli. Bro, hata Instagram ya Simba kwani wewe uioni?
Fanyaje?
Instagram ya Simba ina uhalisia
Kaka, unataka kuniambia Simba wana ukubwa feki, wana robo finali 4, 5 sijui.
feki, yani kuanzia kwenye watu wao, wana watu feki kwenye timu yao, ni watu ambao wanaweza wakaitumikia timu ile wakatoka kaenda kutumikia timu zingine. Watu feki wanao kule kwenye timu yao. Kule kwenye timu yao hata uendeshaji wa klabu ni feki. Mimi nimekwambia Instagram ya Simba ifuatilie. Ukienda kwenye Instagram ya Simba utakuta wana followers karibuni milioni, wanagusa kwenye milioni 5 wanaenda milioni 6.
Ndio hivyo. Alafu lakini vibwengu ndio wengi.
Fake hiyo. Vibwengo wengi kuliko halisia. Kwa sababu ukiposti picha, yani start hiyo like na comment zinazoangaliwa viewers. Yani unaenda kukuta uhalisia sasa wa viewers.
Mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi na watu ambao wapo ambao wameifollow hiyo.
Sasa unanitoa kwenye reli bwana.
Mimi sikutoi kwenye reli.
Tunazungumzia tiketi.
Nakueleza taratibu, nakueleza uhalisia wa ufeki walionao. Yaani nikianzia kwenye Instagram page, nenda kwenye YouTube channel yao. Yanga kwa nini anaongoza YouTube channel? Real life iko pale. Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga ndo wale. Haya, nenda kwenye wanachama, hata kadi tu za wanachama. Young Africans sisi tumewaeleza mpaka sasa hivi tuna wanachama karibuni 80,000 tunaelekea 90,000. Kwenye huu usajili wa wanachama wapi ambao tunaenda nao. Sasa hivi tuna takriban 80,000 au 90,000.
Wao watupe details.
Balance ya watu wanaoenda uwanjani, balance ya watu wanaoshiriki matukio ya Yanga labda mfano kwenye uchaguzi nini, ndio wao, haiendi balance mbali, ndio uhalisia wetu. Hatutaki kukimbilia kwenye yani kujijaza, unajijaza, unajijaza kila siku unaongeza sifuri, utaongeza sifuri mpaka lini? Ndio matokeo kama yale. Ukila sita usemi, sababu ni siri yako. Sasa ikitokea sisi tukikupiga 5 tukikutangaza kwenye jezi zetu unanuna. Unaona uhalisia hutaki, wewe unataka kuficha ficha zile 5 tukiweka kwenye jezi, wewe ikuume, yani kwa nini waeke 5?
Hivi
Tuonekane sisi mdogo mmefungwa 5, unapigwa sana.
Godi. Hebu jazia swali tu hapo. Timu ipi inaenda mechi za kirafiki alafu haiwaonyeshi mashabiki wake duniani?
Duniani. Wewe unafuatilia mpira?
Wewe niambie tu.
Man City kaenda pre-season hujaona?
Sasa inategemea na mazingira ya Misri bwana.
Mazingira kwa mangi au mazingira vipi?
Sio Misri.
Kwa mazingira hayo hayaruhusu mpira kuonekana.
Hichi sio Misri.
Hayo mazingira ya mpira hayaruhusu kuonekana.
Sasa kwani sisi hapa wanatufanya tuone mpira ni nani? Si Azam TV.
Sio tu peke yake. Channel ziko nyingi. Mbona sisi tumeangalia game ya SportPesa Clouds? Vipi babu? Au dada Kishamba hapa kazi wapi? Si uko pale? Mbona sheke mpira tumeangalia Clouds Yanga anacheza na nani na SportPesa au uongo? Bonge moja la tamasha. Sheke mpira sio lazima tu uonekane Azam TV, mpira unaonekana DStv hakuna.
Simba bana mechi zao za kirafiki. Ukimfunga mechi, nakumbuka mwaka juzi kama sikosei, yule kocha wao Kerry yule, waliomba mechi ya kirafiki kama Simba Day kama hivi. Walikula chuma tatu pale. Kesho kocha hana kibarua.
Kwa nini unaonekana?
Ukifungwa ndio unajivunisha. Sisi tulishawaambia Simba mnaumwa. Wakasema tunaumwa wapi? Nendeni kwa daktari. Wakashindwa kupeleka kwa daktari. Tukawaambia tutakutana tarehe 5, walikula goli 5. Ndio wakajua ugonjwa wao. Wamefanya usajili kutoa baadhi ya wachezaji karibia 10 na ngapi wamewaondoa. Kwa hiyo sasa hivi tunawaambia Simba nyinyi mnaumwa ugonjwa gani Simba mnaumwa? Ugonjwa namba 1 ni ule wa kuficha timu yenu. Unamtangazia shabiki bana njoo uwanja wa Taifa tuna mechi kubwa, haijui.
Timu haijui.
Ukifunga goli 6 pale akupigi fimbo shabiki.
Utamwambia nini? Sasa pale kwa sababu mimi ninalo story yao.
Ndio.
Pale uwanjani kwa Mkapa wiki yao ya Simba Day wamewaita APR ya Rwanda.
Wanataka kucheza nao wale kimchongo mchongo kimkakati, wafurahishe washinde 6 4 na ngapi, wafurahishe mashabiki, wawaambie tarehe 8 waje wawaongeze nguvu.
Washinde 6 waje. Kumbe mtego huo.
Nyie astaghfirullah lazimu. Yaani katika mtego wanaowaingiza watu wao huo ni mbaya. Yaani waende wakawadanganye pale tarehe 3 kwamba timu wanayo, alafu wale watu warudi vile vile tarehe 8.
Au swali tu la kizushi.
Hey.
Wewe ni mtu wa michezo. Leo shabiki wa Yanga, hata mtoto mdogo ukimwambia nitajie kikosi cha Yanga, anakutajia mpaka mchezaji wa mwisho. Sasa hivi uite shabiki wa Simba nitajie kikosi sasa hivi hapa.
Sio lazima mshabiki, hata wachambuzi sio wanachambua mpira kwani kila siku.
Taja tu kikosi bwana. Atataja golikipa, ataenda kule kule namba 2 Shomari Kapombe, akienda kwa Shabalala
Hasa nini?
Timu si imefumuliwa kaka.
amemaliza. Kufumua timu maana unapotaka kujenga brother, kuna hasara utazipata. Hasara unayoipata wewe wakati unajenga timu, lazima upate adhabu kwamba kuna sehemu labda unaweza ukakunjua sana. Sasa adhabu ambayo ya kwanza tunawapa sisi tarehe 8 ili wajue kwamba walijenga, walibomoa, kiukweli hatuna jirani wa aina hii.
Na hatuna huruma.
Mnaona lakini watoto, mnaona wanachosajili lakini ni watoto wa 2000.
Hatuna huruma. Unajua kama hatuna huruma.
Wana mapafu ya mbwa.
Wana kauli yao, wanasemaje kauli yao ya Simba Day?
Nisikilize, hao watoto 2000, Godi, watoto 2000 waulize KMC.
Tena watoto wa 2000 na wana mapafu ya mbwa.
KMC nao walikuwa na watoto wa 2000. Walikula chuma ngapi?
Kwani imekuwa academy ile? Ile imekuwa academy. Kwa hataki mafanikio wale, wanatafuta watoto ili wazalishe wafanyeje?
Sasa watoto si ndio wenye matamanio?
Kumbe kuna siku hizi ligi kuu nako kuna odi za watoto.
Jamani.
Ligi kuu Tanzania bara nako kuna odi za watoto ndugu yangu. Kwa pale kumbe kuna watoto pale. Ishakuwa odi ile ya watoto.
Na ni washauri kama ni watoto.
Wenye utindi wa bongo au wenye nini? Maana hao kuna odi nyingi.
Watoto wenye uchu wa matamanio.
Wale pale. Kuna hata mmoja anajua thamani ya dabi pale katika waliosajiliwa.
Tarehe 8 mna
Kuna hata mmoja anajua thamani ya dabi pale katika waliosajiliwa. Amewahi kucheza dabi hata huko anakotoka.
thamani ndo nakuja kuipata hapa.
Kikosi cha Simba bana mimi nimekikagua.
Football haiko hivyo. Football blaza, unapohitaji mafanikio, hata mchezaji unaenda kumsajili lazima ajue anakoenda mchezo unaendaje. Sio ajue anakoenda akaanze upya, ajui hata moja. Yaani wale basi wangekuwa wametoka huko kwenye mataifa yao, hawajui ligi ya Bongo, lakini hata dabi wanajua namna kucheza dabi. Wangekuwa hata wanajua robo ya kucheza dabi. Wale hawajui namna dabi inavyochezwa. Unajua kuna wakati unaona Yanga sisi tulikuwaga na wale kina Kindoki, tulikuwa na kina Ipe, lakini walikuwa wametoka kwenye timu ambazo wanajua thamani ya dabi, kwamba hii dabi poa tupoteze, lakini hii dabi tucheze.
Ipe.
Si umenielewa? Sasa unaenda kuchukua sijui aua, sijui Mashaka, sijui nani. Oya.
Kuna Debora hapo.
Sijui Debora. Oya. Unajua nyinyi mnataka ubaya wenyewe ujue. Hapo si baadaye tunaonekana tukiweka mabango mnasema washamba.
Sisi akina nani?
Sasa tutakuwa washamba sana mwaka huu. Na jezi za msimu ujao. Hey, bango lake linatoka kwenye ngao ya hisani. Kuku nyie.
Bana, mmecheza mechi za kirafiki South Africa za maana sana, mimi nimependa.
Asante.
Umekubali.
Nimependa.
Asante.
Ila sasa ngoja kwanza.
Na zile zingine hujapenda. Au ile ya Wydad hujapenda ya 4-1.
Mimi nimependa, lakini sasa nimekuja kuhuzunika.
Ndio.
Mnachezaje na nani Red Arrows? Yaani mnachezaje na timu ndogo kama ile?
Swali zuri sana kijana.
Wewe hilo na jibu lake.
Timu ndogo mnacheza nayo.
Sana.
Hilo mimi na jibu lake. Umeitaja timu gani Ready?
Red Arrows.
Sawa.
Wanajeshi hao.
Eh bana, sisi kwanza kuna kombe la Kagame. Vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga, Azam wakufanyaje hawakushiriki. Ametoka bingwa ambao umemtaja wewe. Sawa eh? Maanake yule bingwa anatoka hapa anaenda kuhadisia watu, ah bwanangu mimi nimeenda Tanzania nimezivuga, nimezifunga timu za Tanzania.
Bingwa mwenyewe umeona alivyopatikana, tia maji tia maji.
Hata kombe
Nataka leo huyo unayemsema wewe bingwa wa kombe la Kagame, kama akikubali lile kombe tuje tuligombanie liko uwanjani.
liwe uwanjani. Yani yeye sikiliza.
Akiondoka nalo mimi niite mbwa.
Yeye aje na kombe lake la Kagame, sisi tutakuja na Toyota lile la South Africa.
Na sisi tuje na kombe letu Toyota lenye thamani.
Tugombanie bingwa achukua yote. Wiki ya mwananchi pale.
Akikubali njoo chukua soda Tabata.
Mimi bana nilichosikitika bana, Ally Kamwe alitamba sana. Sijui tutatoa nje timu, sijui wazungu watakuja hapa.
Blaza, watu wamekataa.
Mnawaleta Red Arrows kaka.
Nisikilize, watu wamekataa. Nisikilize mimi sasa. Hii nakupa exclusive. Hii hapa nini Kishamba Media. Ni friji langu bovu.
Au acha. Au siseme acha.
Nasema kuna timu ya Afrika imekataa na sio imekataa kawaida.
Acha.
Ile hakustaki yani mpaka bega hivi yani. Haku.
Ipi? Ipi hiyo kaka?
Si tuna visasi.
Wydad kaka wana nafasi, wamecheza na Azam. Mbona mjenda kuwaomba?
Wana nafasi wapi? Wana nafasi wapi?
Mbona ametukimbia?
Wamekataa, wamekubali hao?
Mnawakimbia.
Hawajapelekewa maombi hao.
Mnawakimbia.
Huyo kocha huyo hapa ndo alikuwa anafundisha Mamelodi akaambiwa hao na ubaya nao hao.
Acha.
Nimekataa goli lao wao, acha kabisa sasa hizo watanzalilisha.
Huyo kocha wa Wydad alokabidhiwa Wydad sasa hivi alikuwa kocha Mamelodi. Huyo ndo alokabakataa wa kwanza. Hiyo Mamelodi yenyewe rais wao kaambia jamani, kule Tanzania yani katika watu wanawasubiri kwa hamu kukutana nao ni nyinyi, msiende.
Msiende.
Wamekatazwa Mamelodi. Tukawaalika wale wengine wa Ulaya.
Wakina nani?
Sasa hizo siri za kambi shekhe.
Man City wamekataa.
Man City.
Kila akiona Pila Gamondi,
Hebu nishike kwanza mkono kwanza.
Man City wameogopa.
Guardiola kila kiangalia hivi. Guardiola kaenda kukubali kucheza mechi na AC Milan, kachezea lungu. Hiyo game na AC Milan alikuwa anatakiwa acheze na Yanga, sasa ndo alitakiwa aje huku. Kaenda kukubali AC Milan.
Bwana mimi kwanza nawapongeze hicho mnachofanya. Hizi hamasa na nini na nini. Watani wenu wamemaliza tiketi. Nyinyi kwenu mnaendeleaje?
Kwenye jibu hilo bwana, ngoja nisikize kwa makini.
Simba kweli tumemaliza. Si wiki ya mwananchi tarehe 4.
Hizi ni pati mbili tu.
Maendeleo ya ununuzi yakoje?
Tunaendelea kuuza.
Godi, hizi ni pati mbili tofauti.
Tofauti.
Yaani Simba wana pati yao na sisi tuna pati yetu.
Na wana mambo yao, na wana uendeshaji wao.
Sisi pati yetu ni kuhamasisha mashabiki wa Yanga tu. Siwezi kukuhamasisha wewe Azam njoo, ukipenda kuja kuiona burudani, uje umuone Chama, sawa? Uje umuone Prince, uje umuone ni wewe sasa utaamua. Lakini sisi kwenye pati yetu, focus yetu ni kuhamasisha mashabiki wetu na kwenye pichi tu, tukutane kwenye pichi. Haya maswali unaweza kuniuliza kwenye nini? Kwenye pichi.
Hapo mimi nikuulize wewe. Maka hivi ni vilabu viwili tofauti. Sio hivi tu. Hata Barcelona, Madrid hawafanani na sisi. Yaani sisi tuna uendeshaji wetu kimpango wetu na wao wana uendeshaji wao kimpango wao. Tamasha letu sisi mfano lina Harmonize.
Ambao uendeshaji wenu nyinyi ni slow.
Wao lao lina nani?
Kwa hiyo Simba akiwa mwizi na sisi tuwe wezi.
Si kule yuko Alikiba?
Haya sisi tuna Diamond, wao wengine wana nani? Sisi hapa timu yetu ina Ally Kamwe na Haji Manara, wao.
Yupo na afu kule amewakimbia Dulla Makabila.
Si umenielewa? Yaani wao wana uendeshaji wao na mambo yao kivyao vyao.
Dula Makabila hajaikimbia Yanga.
Dulla Makabila ameikimbia Yanga.
Hajaikimbia Yanga. Dulla Makabila kaikimbia aibu kwa sababu mbaya wake sikarudi kafu.
Tamasha halieleweki. Alafu wewe mimi nakupa. Nakukaribisha leo hapa.
Dula Makabila bwana ni mwanetu, sawa eh? Lakini Dula na profile ya Haji ni vitu viwili tofauti. Kaona sasa inawezekana vipi? Kaza huyu kuna kitu kanifanyia hata wewe mwenyewe ukichukuliwa bwana.
Kodi nzito hiyo.
Kumbe kodi ndio kwa hivyo.
Wewe nini bwana wewe? Wewe nini bwana?
Twiga kasababisha mtu asiperform Yanga.
Wewe unafanya wewe.
Jukwaa la Yanga gumu sasa hivi.
Na bahati nzuri za Twiga lazima sasa jiulize ataimbia wapi?
Twiga lazima awepo Yanga Day. Aya, yeye ataimbaje? Amwimbie Twiga.
Unaweza kumwimbia Twiga, Twiga mrefu kutoka huko mpaka kule.
Akaimbe kule. Kule sio mwalika.
Sisi hatunaga jambo dogo. Oh, ule kasoma Kuba kagundua kwamba hawa wakati mimi na perform nikikubali watampeleka Twiga, na mimi na Twiga, si unajua mimi ni mfupi, mimi Twiga ni mrefu. Uishi ulimeishia hapo.
Bwana nimeona tweet ya Ahmed Ally anasema mumkodi bwana siku mbili hizi yuko free. Yes, ameshamaliza kazi yake. Mumkodi bwana apige promo mmalize tiketi.
Ngoja sasa.
Sisi hatuna shida na comedy.
Asi hatuna ukatuni, si hatutaki kwanza kwa timu yetu.
Hatuna shida na comedy sisi.
Si hatutaki makatuni. Event njoo uangalie event ya viwango vya dunia leo Mbagala hapa. Hakuna event ya hamasa iliyowahi kufanyika kwa ukubwa huo. Aje ajifunze branding ya timu. Sisi tuna hadhi yetu sasa hivi, tuna daraja lipo. Afrika inaangalia Yanga wanafanya fanya vipi. Zakiemu kumefungwa vitu vya dunia. Sheikh, hayo mambo yanafanyika Real Madrid huko.
Godi. Godi.
Branding ya timu wewe fanya kawaida, yule anapiga.
Tumsifie Ahmed Ally kwa kitu kimoja. Hiyo unakupa kodi hiyo. Sawa. Kuwaongopea watu miaka mitatu usifanye masiana bado watu wanakuamini.
Yaani kuwadanganya watu. Na yale kweli yameoza, yale yameoza.
Hiyo.
Yaani kisema yale madunduka, haki ya Mungu yale ni madunduka. Ujue mashabiki wale wa Makolo wameoza akili kabisa.
Jiulize Rage, ngoja. Rage aliwaita madunduka. Sio hivyo? Si Rage watu
Rage aliwaambia wale mbumbumbu hawana akili hata moja.
mbumbumbu. Na wala kufanya action yoyote. Leo huyu ana miaka mitatu.
Miaka mitatu mtu anakula hai na unakubali.
Leo na mshambuliaji mmoja anaweka kichwa anafanya hivyo.
Wa.
Wa.
Anafanya?
Wa wa.
Kumbe mnamfuatilia.
Yule ni dunduka, amewateka madunduka wenzie kweli kweli.
Comedy. Mimi comedy kuna kipande.
Yaani yule akili za mashabiki wa Makolo zimeoza sana. Yaani leo wanakang'ang'atia huko, wana kauli yao nasemaje?
Hivyo ngoja Ally Kamwe anaweza kuzungumza kweli. Eti Simba amenigaragaza vibaya vibaya mno sana sana. Anazungumza vipi hapo? Mtu unafanya masiara nini?
Alimtoa mpira alimtoa kibonge.
Lakini huyu Ahmed anaweza kukwambia Simba imenigaragaza leo. Yaani Yanga amenigaragaza leo, sina hata hamu ya kulala. Hivi mambo kama hayo unaweza.
Anakula tano na bado anacheka.
Comedy.
Na wala hana wale na wale wanamwangalia tu, mtu anacheka cheka tu. Watu feki kabisa wanao kule. Wana watu feki sana.
Bwana vipi mnamkaribisha wiki ya mwananchi?
Nani?
Nani?
Huyo rafiki yenu Ahmed.
Yaani bana, ngoja nikupe siri moja hivi.
Ile burudani ya taifa, burudani ya taifa ile.
Mtazamaji wa Kishamba anaponiangalia sasa hivi.
Tanzania ilivyoumbwa mashabiki wote ni wa Yanga, ila vile vimoshi fulani vya bangi bangi ndio vikawasambaa wakasambaa sambaa.
Vinasababisha wapite kule.
Kwa hiyo kama yeye anaona Yanga ni brand kubwa, aje angalie.
Bwana, mimi nataka nisahau bwana. Nyinyi mnasema Simba anatengeneza takwimu zao sijui ni na nini. Bodi ya ligi imetoa takwimu zao bwana. Nyinyi mmeongoza kwenda uwanjani msimu uliopita, lakini mmezidiwa mapato na hao hao mnaoita makolo.
Sasa wao mapato wameyatoa wapi?
Ngoja tungezidiwa mapato tungemchomoa Chama kutoka kule kuja huku.
Ungekuwa kuja huku kama wampata sana. Mwenyewe anaye.
Sisi tumepata hasara.
Yaani nyinyi mnapoonekana nyinyi uwanjani, nyinyi mnapoonekana uwanjani mnaenda bule bule.
Wao wamemchomoa nani Yanga kama hela? Sasa yani sisi tumeingia wengi, si ndio?
Brother, ngoja nikupe siri moja.
Mapato wamepata wao.
Ngoja nimuonyeshe tu.
Haya, wenye mapato hao wamemngoa nani Yanga kumpeleka kwenye timu yao?
Subiri.
Kwani hamuone wakina Mutala wanavyosajili?
Sasa Mutala kai kucheza timu gani?
Ngoja azumu hapo God, ngoja azumu hapo. Kwa sababu kuna vitu vingine bwana vya kuongea uhalisia.
Mutala kai kucheza timu gani?
Hii tiketi ya shilingi ngapi ya?
Mutala kai kucheza timu gani? Na mimi ninayo ya kwangu.
Hii tiketi ya shilingi ngapi zumu hapo?
Kila mtu akate tiketi yake.
Tiketi ya shilingi ngapi ya?
Bana, hii tiketi ya 30,000.
30,000.
Na mimi ya kwangu hii hapa.
Sawa.
VIP.
30,000 na hiyo VIPB nayo 30,000.
Shilingi ngapi? Hii ni bure.
Silembi mimi. Shekhe, tiketi zinakatwa.
Sisi tunaenda kwa detail brother.
Sisi tunataka uhalisia. Haya, kamtafute Kisugu, kikaa naye hivi kwenye interview mwambie akuonyeshe tiketi.
Alafu utakaa naye tu hapo. Tena ukikaa naye unapiga chafya wewe mwenyewe hujui tu basi.
Kwa nini?
Mimi najua.
Kisugu analia, anataka hata tiketi ya bure apate ya kwenda pale. Lakini akiitaka anaambiwa subiri uwanjani upange foleni. Sio ile heshima, maana kuna wengine wanapewa za heshima na kuna wengine wanapewa zile za pale mlango namba simama hapo.
Sisi brother, sisi tunajitambua. Mashabiki ambao wameingia darasani kufundishwa haina ya kuipa hamasa timu yao. Ndio sisi hapa tumeingia darasani. Na hii kuingia darasani haikuja hapa kama unakumbuka. Walikuja Sevilla hapa, kuna njia walitupitisha pitisha. Tukaona kuna kipindi Simba kweli walipiga hatua miaka 4 iliyopita, tukaona kuna kitu kipo kwa Senzo, tukachukua tukaweka huko. Umeelewa? Maana yake sisi tunatafuta kitu ambacho ni tofauti na cha Tanzania. Leo ukimuuliza shabiki wa Simba takwimu zako ni nini, atakwambia miaka 7 iliyopita. Unamwasha na kofi, unamwambia toa pumbavu wako hapa.
Shafeli huyo. Hata mambo ya zamani ushafeli.
Bwana basi sawa bwana.
Sisi tunataka ya sasa hivi ya Chama, Pacome Zouzoua, Aziz Ki.
Tupe sasa hivi. Kama Pacome Zouzoua. Kikosi ukikipanga wewe mwenyewe unaogopa. Kwani wewe uogope shehe wangu?
Wewe uogope.
Bwana, hawa ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, God Yanga pamoja na Frank Yanga ambao wamezungumza vitu vingi sana kuelekea kwenye wiki hiyo ya Mwananchi. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na mtu poa, na hii ni Kishamba TV.